Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Hii ni Azam News, karibuni katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tuanze kwa muktasari.
I can now confirm that
Watu 14 wathibitika kuuawa katika shambulio la kigaidi Kenya.
Rais Magufuli ateta na rais mstaafu wa Nigeria huku akipokea hati za utambulisho wa mabalozi watatu.
CCM yaunga mkono muswada wa sheria ya vyama vya siasa na kupendekeza marekebisho kadha.
Nataka kufikia tarehe 30 mwezi huu yawe yamekamilika.
Na Benki ya Kilimo yatakiwa kuchangamka na kuwalipa haraka wakulima wa korosho ghafi. Na mtazamaji, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Naam, kabla hatujaenda kuangalia taarifa za shambulio la kigaidi kule nchini Kenya, tuanze na taarifa hii ambapo Rais Dr. John Magufuli leo amekutana na kuzungumza na Rais mstaafu wa Nigeria Dr. Olusegun Obasanjo Ikulu Dar es Salaam, na pia alipokea hati za utambulisho za mabalozi watatu walioteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa Tanzania. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo amekuwa na mazungumzo ya ndani na Rais Magufuli, ambapo baada ya hapo amempongeza mwenyeji wake kwa utendaji anaosimamia katika uongozi wake kwenye maeneo mbalimbali. Akitumia mfano wa Rais Magufuli, Obasanjo akazungumzia umuhimu wa viongozi wa Afrika kusimamia maslahi ya nchi zao licha ya upinzani wanaoweza kukutana nao kutoka kwa mabeberu.
He knows what he's doing for his country
Rais Magufuli anajua anachokifanya kwa maslahi ya nchi yake, hususan katika eneo la uchumi.
in the area of the economy. And we should never deceive ourselves. The colonial masters and the neo-colonial masters
Kitu muhimu kuzingatia ni kwamba ukoloni mamboleo bado upo na mabeberu bado wanaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha wanatunyonya.
do want to be able to continue to exploit.
Hivyo kiongozi yeyote wa Afrika anayethubutu kuwazuia hawezi kuwa rafiki ya hao ambao walikuwa wakinufaika kwa kutunyonya hapo awali.
And any leader in Africa that tries to stop that will not be much of a friend those people who have enjoyed that type of situation in the past.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amepokea hati za utambulisho za mabalozi watatu hii leo baada ya waliokuwa mabalozi wa awali kuondoka na kumaliza muda wao. Akimpokea balozi wa Jamhuri ya Korea hapa nchini Sho Tae-ix, Rais Magufuli amemshukuru Rais wa Korea Moon Jae-in kwa ushirikiano aliouonyesha katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali nchini, huku akimwomba kushiriki ujenzi wa miundombinu ya makao makuu jijini Dodoma. Mwingine aliyewasilisha hati ni balozi wa Malawi hapa nchini Glad Chemba Munthali, ambapo Rais Magufuli amemhakikishia Rais wa Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika kuwa endapo Malawi itahitaji kununua chakula, Tanzania ipo tayari kufanya hivyo wakati wowote kutokana na uhusiano uliopo. Akimpokea balozi wa Brazil hapa nchini Antonio Augusto Martins Cesar, Rais Magufuli amemwomba Rais wa Brazil Jair Bolsonaro kushiriki katika uzalishaji wa nishati ya umeme kwa ajili ya kuendeleza viwanda hapa nchini, ikiwamo kuwekeza katika mradi wa kuzalisha umeme katika mto Luhuji mkoani Njombe wenye uwezo wa kuzalisha megawatts kati ya 350 na 400. Mabalozi wote wamemhakikishia Rais Magufuli kuwa katika kipindi chao wataendeleza na kukuza zaidi uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na nchi hizo.
Chama cha Mapinduzi CCM kimefanya mkutano wa kupokea maoni ya wanachama wake, baadhi ya vyama vya siasa na wananchi juu ya muswada wa sheria ya vyama vya siasa unaotarajiwa kupelekwa bungeni ili kujadiliwa kabla ya kupitishwa na kuwa sheria iwapo bunge litaridhia.
Licha ya kuunga mkono muswada huo wa marekebisho ya sheria, lakini kuna baadhi ya maeneo yameomba yafanyiwe marekebisho, ikiwemo sehemu inayotaka mwanzilishi wa chama lazima wazazi wake wawe wa Tanzania pamoja na wasaidizi wa msajili wa vyama kuwa wakurugenzi. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Jijini Dar es Salaam, ambapo wana CCM na Watanzania wengine wamekusanyika kwa ajili ya kutoa maoni yao, huku pia viongozi wa vyama 9 visivyo na uwakilishi bungeni wamejumuika hapa. Miongoni mwa waliotoa maoni hayo ni pamoja na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM Kheri James, ambaye ameunga mkono, lakini akagusia maeneo ambayo anadhani yanapaswa kuangaliwa upya.
Huyu mtu ni raia tayari, anajulikana, ni Mtanzania pasina shaka. Kwa nini tumnyang'anye haki yake ya kuanzisha chama cha siasa kwa sababu tu ya uraia wa babake na mamake? Kwa sababu babake na mamake hawaombi kuanzisha chama cha siasa, hata kama wangekuwa ni watu wa Kenya, hata kama wangekuwa ni watu wa Burundi. Lakini yeye ni Mtanzania ambaye sisi wote hatumtilii mashaka. Na hiyo ni haki yake ambayo imetamkwa kwenye katiba. Msingi wa kikatiba umeshampa mpaka uhuru wa kugombea nafasi za ubunge, na akishakuwa mbunge anapata uhuru wa kuteuliwa kuwa waziri, na kwa uhuru huo anaweza kuwa rais wa jamhuri. Kwa ni vyema tukabaki na ule msingi wa kikatiba wa kuwapa raia wetu haki ya kuanzisha vyama pasina kujali asili ya wazazi wao.
Eneo jingine ambalo mwenyekiti wa UVCCM Taifa alitoa mapendekezo liangaliwe ni pamoja na kubadilishwa jina la wasaidizi wa msajili, ambapo kwa mujibu wa mswada watatambulika kama wakurugenzi.
Kifungu cha 4 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 5 cha sheria ya vyama vya siasa kwa lengo la kuondoa matumizi ya maneno wasajili wasaidizi na badala yake kutumia neno wakurugenzi. Sababu ya marekebisho hayo ni kufanya sheria iendane na muundo wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ninapendekeza na ninashauri kifungu hiki kibaki kama kilivyo katika sheria ya sasa kwa kuendelea na matumizi ya maneno wasajili wasaidizi. Hakuna tija wala sababu ya kuweka wakurugenzi katika kitu hicho.
Wadau waliofika na kupata nafasi ya kutoa maoni yao walipongeza kupatikana kwa mswada huo ambao utasaidia kupatikana kwa sheria ambayo imekuwa ikihangaikiwa kwa miaka 10.
Tutengeneze sheria ambayo sio kwamba itakuwa nzuri kwetu, itaweza kutusaidia kuwa chama bora zaidi.
Kwa asilimia kubwa tunaona kwamba ni sheria kama itafanikiwa kutungwa kuwa sheria, ni sheria ambayo itakuwa imekwenda na wakati.
Sheria ya sasa haitambui kuhusu muunganiko wa vyama. Na hata watu wanaounda muunganiko unakuwa haupo kwa mujibu wa sheria. Lakini sheria sasa inakuja na muunganiko wa vyama. Kwa hiyo kumbe vyama vinaweza vikaunga nguvu vikaingia kwenye uchaguzi na ikawa kwa mujibu wa sheria.
Ni taarifa ya Upendo Michael. Turudi sasa kule nchini Kenya. Jeshi la polisi nchini humo limegundua nyumba iliyotumika na magaidi ambao wameuawa kupanga njama za mashambulizi katika hoteli ya Dusit 2 eneo la Riverside Nairobi na kuua watu 14 na 15 wakijeruhiwa. Polisi wa kupambana na ugaidi walivamia nyumba hiyo iliyopo eneo la Ruaka, japo waandishi walizuiwa kuingia na kugundua shehena kubwa ya silaha nzito ambapo inaelezwa walipanga nyumba hiyo miezi 4 iliyopita. Nurdin Selemani anatufahamisha zaidi.
Ni katika msako unaoendelea kufanywa na jeshi la polisi nchini humo ili kuhakikisha kuna masalia yoyote ya vitisho vya usalama kwa raia wake. Katika hotuba yake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alisema zoezi la ukaguzi hoteli hiyo limekamilika huku watu takriban 700 waliokuwa kwenye jengo hilo waliondolewa salama.
I can now confirm that as of about 1 hour ago,
Ninathibitisha kwamba saa moja iliyopita operesheni ya ulinzi katika jengo la Dusit imekwisha na magaidi wote wameuawa.
the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated.
We must reject divisions of all sorts, be they religious,
Tukatae majaribio yote. Wagaidi waliotuvamia hawakutaka kujua kabila, dini, utofauti wa vyama au maeneo ambao waliokumbwa na uvamizi huo wanatoka. Nia yao ni kutusababishia maumivu na hofu, na kuendelea kufanya hivyo ni kuendelea kuwalea.
Terrorists try to plant fear and suspicion to create space for them to thrive.
Kundi la Al-Shabaab la huko nchini Somalia Hapo jana walijinadi kuhusika na tukio hilo kupitia shirika la habari la utangazaji BBC kwa njia ya simu, hatua ambayo hata hivyo jeshi la polisi la Kenya walikuwa wamejiridhisha kwamba ni tukio la kigaidi. Tukio hili ni kama limetonesha vidonda vya Wakenya baada ya tukio jingine kama hilo lilotokea mwaka 2013 katika duka kubwa la bidhaa mbalimbali la Westgate ambako jumla ya watu 67 waliuawa. Wengine walijificha chini ya meza wakati risasi zilipokuwa zikipigwa katika milango ya vioo, huku wengine wakiripotiwa kuruka katika madirisha kuokoa uhai wao. Maziko ya raia wawili wa Kiislamu yamefanyika kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya habari vya nchini Kenya. Idadi ya watu 11 wanatajwa kuwa ni Wakenya, mmoja akiwa ni Marekani na mwingine Mwingereza, wakiwa ni miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulio hilo. Japokuwa serikali ya Kenya haijaweka hadharani idadi ya wanajeshi wa kigaidi waliouawa, picha za video za CCTV zinaonyesha waliingia watu wanne waliovalia mavazi meusi na kijani wakiwa wamejihami kwa silaha nzito katika hoteli hiyo ambapo wanadaiwa kuwa ni ndio magaidi waliofanya shambulizi hilo.
Naam, shambulio hilo limemalizwa leo na vikosi vya usalama vya Kenya. Nimezungumza na mwandishi wa habari Ali Kauleni kutoka Nairobi juu ya shambulio hilo baada ya kumalizika.
Kwamba hadi tunapozungumza nawe jioni majira ya moja hivi dakika 5 hivi, ni kwamba imethibitishwa watu 14 wamefariki dunia na miongoni mwao yupo Mwingereza mmoja. Mbali na hayo ni kwamba watu 700 waliokuwemo kwenye jumba hilo ama hoteli hiyo ya kifahari ya Dusit wameweza kuondolewa wazima. Baadhi yao wamelazwa katika hospitali mbalimbali. Tunazungumzia hospitali kama ya kitaifa ya Kenyatta, hospitali ya MP Shah, hospitali ya Avenue Park, kutaja tu baadhi ya hospitali ambazo zimewapokea wagonjwa, majeruhi na manusura. Lakini kikubwa ni kwamba watu 700 walitolewa wakiwa hai na 14 wameweza kufariki dunia, na hili limethibitishwa leo na Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa anahutubia taifa la Kenya. Kingine ambacho kimejitokeza ni kwamba kwenye hotuba ya rais amethibitisha kwamba wote waliohusika, tunawazungumzia hawa magaidi, amethibitisha kwamba wote wameuawa. Lakini baadaye kwenye majira ya saa 5 waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alipokuwa akizungumza na wanahabari, gumzo kubwa sana alihojiwa, akaulizwa na wanahabari, je, hao magaidi inadaiwa wameuawa wote ni wangapi? Na hatuoni picha hata moja, ingawaje pana picha moja ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao, lakini waziri wa usalama wa ndani kama alivyofanya jana kiongozi wa majeshi, ni kwamba wamekataa kuzungumza na wanahabari kwa maana ya kupokea majibu, ila ni wao kusema tu kwamba 14 wamefariki dunia, 700 wameondolewa, lakini wote magaidi wameuawa, lakini hatuambiwi idadi hadi sasa. Na nafikiri mpaka sasa hali ilivyo nchini Kenya, utulivu umeanza kuonekana. Watu mbalimbali wamekwenda katika hospitali mbalimbali kuangalia jamaa zao, na kuna ile hifadhi ya maiti ya Chiromo, ndiko ambako wengi wamekwenda kuangalia jamaa zao.
Uharibifu mkubwa kiasi gani umetokea mbali ya vifo na majeruhi hao ambao umetueleza?
Ni uharibifu sana, maanake ukiangalia eneo lile la Dusit linatukumbusha mwaka 2013 wakati wa shambulio kama hili lililojiri eneo la Westgate, na si kwamba tu watu waliweza kufariki dunia, lakini mabilioni ya pesa yalipotea kutokana na biashara zinazofanyika. Na hivi tunavyozungumza ni kwamba eneo hilo la Dusit, mkahawa huo umefungwa kwa muda usiojulikana, na ni watu wengi sana waliokuwepo pale wakifanya kazi zao za kila leo. Kwa hiyo hadi sasa haijatolewa ripoti kamili kuhusiana na hasara, lakini tunatarajia kwamba ni kiasi, tunazungumzia mabilioni ya senti za Kenya. Naam.
Kumekuwa kunatokea mashambulio ya aina moja yanayofanywa na magaidi hawa wa Al-Shabaab. Kuna shida gani kwa vyombo vya usalama vya Kenya kuweza kudhibiti hali hii?
Nafikiri hilo ndilo gumzo kubwa sana katika taifa la Kenya. Unakumbuka tangu 98 palipotokea shambulizi kubwa sana katika ubalozi wa Marekani, kisha mwaka 2015 chuo kimoja kule Garissa zaidi ya watu 148 walipoteza maisha yao.
Kisha Westgate tulishuhudia mwaka 2013 watu karibu 67 waliweza kuaga dunia. Na naweza nikasema kwamba ukiangalia shambulizi ambalo limejiri jana katika eneo hili la Dusit, pana hatua kubwa sana imepigwa na asasi za usalama nchini Kenya, manake jinsi ambavyo wamedhibiti tukio lile, nafikiri kuna wameimarisha stadi zao, manake kuna mafunzo wanayopata kutoka kwa wataalam wa masuala haya kutoka Israel na mataifa mengineyo. Wameimarisha sana hali ya usalama, si kama mwaka jana na mwaka juzi, ingawaje bado wanasemaje wale Al-Shabaab bado wanadai ni kwa nini majeshi ya Kenya yapo kwenye muungano ule wa AMISOM unaopigana kule Somalia. Unakumbuka miaka mitatu iliyopita shambulizi kama hili lilitokea kule El Ade na wanajeshi wengi tu wa Kenya wakaweza kufariki dunia. Kwa hiyo nafikiri siku baada ya siku idara ya usalama nchini Kenya inaimarisha hali yake, lakini bado hatujafika.
Naam, ni mwandishi wa habari huyo kutoka huko nchini Kenya, Ali Kauleni, alipozungumza na Charles Hilary. Naam, bado naendelea kuwa nasi katika habari usiku huu. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Mkuu wa wilaya ya Hai asitisha kikao cha madiwani wa halmashauri hiyo. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Benki ya Kilimo nchini TADB kubadilisha mfumo wake ili iweze kulipa haraka wakulima wa korosho ghafi waliohakikiwa, lakini hadi sasa hawajalipwa. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo Dodoma alipozungumza na wakuu wa mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kwa pamoja na mkurugenzi mkuu wa TADB katika kikao kilichoendeshwa kwa njia ya video. Kikao hicho kimefanyika ambapo wakuu wa mikoa hao watatu walikuwa kwenye mikoa yao na mkurugenzi mkuu wa TADB akiwa Dar es Salaam, ambako Waziri Mkuu Majaliwa akiwa Dodoma na kutoa maagizo hayo ya kulipwa wakulima wa korosho waliohakikiwa.
Tani ambazo mmezilipia mpaka leo ni tani 92,000 point. Tuko chini ya nusu. Na zoezi hili kwa mujibu wa taarifa nilionayo tulianza tarehe 27 Novemba mwaka 2018 kuhakiki na kulipa. Leo hii ni tarehe 16 Januari. Kama leo tarehe 16 Januari tuko asilimia 47, hatujafikia hata 50%. Maana yake zoezi hili tulimaliza mwezi Aprili mwanzoni. Haiwezekani. Kwa hiyo miamala yote hiyo mtaieleza kwa chini ya 1500 na zaidi ya 1500, na zoezi la uhakiki mmeweza kuliconduct kwa kiasi gani, na wangapi mmeshahakiki, wangapi wamebaki. Na mazoezi yote haya tunayataka kufikia tarehe 30 mwezi huu yawe yamekamilika, ili benki nayo, kwa sababu ulipaji nao ni rahisi wa kuandika hundi kupeleka benki, tuone tu benki zenyewe zikifanya kazi ya kupeleka fedha kule chini. Mimi nimezungumza na wakurugenzi wakuu wa CRDB na NMB wahakikishe kwamba swala la transaction ndani ya benki yao kwa wakulima korosho lifanywe mchana na usiku, ili kuhakikisha wakulima hao tunawalipa kabla ya mwisho wa mwezi.
Watumiaji wa barabara ya Morogoro Dodoma wamelazimika kukwama kwa muda leo baada ya kushindwa kuvuka daraja la mto Mkundi lililopo Dumila wilayani Kilosa ambalo limebomoka kutokana na kujaa maji baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia leo. Uharibifu huo umetokea mara baada ya maji kufurika na kupita juu ya daraja, hali iliyosababisha kukatika kwa daraja upande wa Morogoro, kama anavyotueleza Robert Mayungu.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea kadhia waliokumbana nayo kutokana na kukatika kwa daraja hilo.
Tumekuta daraja limeharibika na tuna mzigo wa samaki na hatujielewi hapa tunafanya nini mpaka saizi. Na hizi unajua tena ni samaki hazikawii kuoza.
Mnamo muda wa saa 10 kama na nusu niliingia hapa, kaikuta adha ya maji yetu kama mnavyoona hapo yalivyokuwa amepanda, alikuwa amepanda mpaka juu ya daraja. Kwa hiyo imetulazimu mpaka dakika hii tupo hapa.
Uharibifu wa hapa sio leo, ni siku ya mwanzo, maana limekuwa ni zoezi linaendelea linarudi linaendelea linarudi. Sasa nilikuwa nikisema serikali kuna haja Wainue macho waangalie uwezekano wa sehemu hii, kero ya hapa iwe imekwisha kabisa.
Aidha, meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro, Mhandisi Dorothy Mtenga, anatoa ufafanuzi wa uharibifu huo, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe akielezea mikakati walioiweka ili kuweza kumaliza adha kwa wananchi na wasafiri wanaotumia daraja hilo.
Maji yalikuja mengi yakavuka juu ya daraja. Sasa kwa sababu daraja lilishindwa kuyabeba maji yote, yakasababisha kukatika kwa approach ya daraja upande huu wa maingilio ya daraja upande huu wa Morogoro. Sehemu iliyokatika ina urefu wa mita kama 14.
Tumejipanga vizuri, tumeunganisha wadau mbalimbali, kampuni ya Wachina hii ambayo walikuwa wanajenga barabara ya Turiani kwenda Magore Turiani, wako hapa na mitambo ndio hiyo kama unavyoona, kwa ajili ya kuhakikisha mawe haya yanaingia katika sehemu ile yote ambayo imetitia, na wataalamu wetu wameikata ili kusudi watengeneze level nzuri, alafu waanze kusindia vizuri, na magari tumezuia tangu athari hii ilivyojitokeza.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Wakati huo huo, mvua ilionyesha kuanzia usiku wa jana hadi leo asubuhi mkoani Singida imesitisha shughuli eneo la Mnung'una ambako nyumba kadhaa zimezingirwa na maji, huku barabara nazo zikiwa zimeharibiwa na mvua hiyo na kusitisha mawasiliano. Hali hiyo imesababisha wanafunzi wasiende shule kutokana na maji kujaa, na tayari wananchi wameiomba serikali kuwajengea mitaro ili maji yaliyotuama yafuate mkondo wake. Emmanuel Amas anatuhabarisha zaidi.
Eneo ambalo limeathiriwa sana mvua iliyonyesha jana jioni na usiku wa kuamkia leo ni eneo la Mnung'una ambalo nyumba za wakazi wa eneo hili zimezingirwa na maji kutokana na eneo hili kukosa mitaro ya kupitisha maji. Kuvuka kwenda eneo lingine ilikuwa ni kasheshe. Katika baadhi ya mitaa ya mji wa Singida, mawasiliano ya barabara yamekatika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Kilio cha wakazi wa eneo la Mnung'una na maeneo mengine ya mji wa Singida ni kujengewa mitaro ya kupitisha maji ili waweze kuondokana na adha wanaopata kwa sasa.
Maji haya sio ya mvua hii inayonyesha hapa. Maji haya yanatoka mbali, yanaletwa na mitaro, mitaro imeelekezwa imeishia njiani. Kwa hiyo mitaro hiyo inamwaga maji huku kwetu, na maji haya ndio yanayotutesa sana.
Angu mfereji mkubwa lazima utengenezwe kutoka pale kwenye daraja la Wachina kuja huku, la sivyo watengeneze mfereji, maji yaende huko bwawani, yasije huku, yaende yapite barabara kule, yatengenezwe mfereji, maji yaende huku, yasije huku kwenye makazi ya watu.
Mkuu wa wilaya Singida Mhandisi Pascas Muragili ametembelea maeneo yaliyoathiriwa na mvua na hii ni kauli yake.
Sasa tumeshakubaliana pamoja na taasisi husika ikiwepo TARURA, tumekwisha waagiza na wameshaingiza kwenye mipango yao kuanzia bajeti ijayo ya mwaka wa fedha, maeneo mengi tutaanza kujenga mitaro ya maji kwanza ili kuimarisha barabara zetu na kuokoa nyumba nyingi zisiweze kuathirika.
Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Singida umetwishwa mzigo wa kuhakikisha mitaro yote ya kupitisha maji inajengwa katika manispaa ya Singida. Lakini je, uwezo wa kifedha kwa sasa upo?
Kitu ambacho tunataka kukiangalia namna gani ambavyo tukipata fedha tuweze kutengeneza mitaro ya kutosha. Kwa mfano mnapoona hapa maji yamesambaa kwa sababu hakuna mitaro, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba barabara hii iko kwenye mpango wa mwaka 19-20 kwamba kazi ambayo itafanyika hapa kulingana na hali ambayo imetuonyesha ni kujenga mitaro mikubwa ambayo itakusanya maji ya kutosha na kuondoa adha ambazo wananchi wanazipata wakati mvua zinanyesha.
Mvua iliyonyesha jana usiku na leo asubuhi katika manispaa ya Singida imeweza kuleta athari kadhaa ikiwemo baadhi ya barabara za mitaa kuharibika vibaya na mawasiliano kati ya eneo na eneo kuvunjika. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Naam, sasa basi tuungane na Halima Shebuge. Baada ya mvua hizi, hali ikoje katika nchi yetu usiku huu kwa mvua? Halima.
Asante sana Charles, na kwa Kwa usiku wa leo pamoja na saa 24 zijazo kwa ujumla, vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi, hususan katika mikoa ya nyanda za juu kusini, magharibi mwa nchi, mikoa inayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya Morogoro kusini. Hivyo basi, mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo kwa wakazi wote wa maeneo hayo na wanashauriwa wachukue hatua mbalimbali ili kuweza kujiepusha na athari zozote zinazoweza kusababishwa na mvua hizo. Na kwa usiku huu maeneo mengine pia ya ukanda wa pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua, vipindi vya mvua katika baadhi ya maeneo katikati mwa nchi, mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na mikoa ya nyanda za juu kaskazini, wakati upepo wa bahari ya Hindi ukivuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani yote na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, huku kisiwa cha Unguja kikiongoza kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine, kwani kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34, ikifuatiwa na jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya Tanga pamoja na Pemba. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo vile vile, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya mikoa ya Shinyanga, Mwanza, Mara pamoja na Kagera, na hali ya mvua pia inatarajiwa magharibi mwa nchi katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma na mkoa wa Rukwa, na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi pia kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua, na maeneo ya Morogoro pia kunatarajiwa kuwa na mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, hususan kule katika maeneo ya Morogoro Kusini, na mamlaka hali ya hewa bado inatoa angalizo kwa wakazi wa maeneo hayo kuchukua hatua za kujihadhari na madhara ya mvua. Na maeneo ya nyanda za juu kusini pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa siku ya kesho. Vile vile katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, vipindi vya mvua pia vinatarajiwa, na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Na katika mkoa wa Mtwara kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 33, huku mkoa wa Lindi kiwango cha juu cha joto kifikia nyuzi joto 31. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa kwa usiku wa leo. Jina langu ni Halima Shebuge, angalia kufuatilia taarifa ya habari.
Makamanda wa polisi wa mikoa mitatu wavuliwa vyeo kwa tuhuma mbalimbali. Na udhibiti wa ujangili wa tembo katika hifadhi ya Mikumi wapongezwa na wabunge.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News. Baadhi ya madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Hai wamekumbwa na taharuki baada ya mkuu wa wilaya hiyo Lengai Ole Sabaya kuwaondoa katika ukumbi wa mikutano wajumbe 10 wa kamati ya fedha. Wajumbe hao wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hai Yohana Sinto, wakiwa katika kikao chao cha kamati ya fedha, waliamriwa kuondoka ukumbini ili utumiwe na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kugawa vitambulisho vya wajasiriamali. Enos Masanja anatueleza.
Ni baadhi ya madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Hai wakiingia katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kueleza kilichowasibu katika kikao chao kilichokuwa kimepangwa kwa mujibu wa kanuni. Baadaye madiwani hao, wengi wao wakiwa ni kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakapaza sauti zao mbele ya waandishi wa habari.
Mpaka ilipofika saa 6:30 katikati, yani karibu tumalize, aliingia mkuu wa wilaya DC Ole Sabaya na kutuambia yeye yani anatakiwa afanye zoezi ambalo ni la uandikishaji wa watu pale, lakini hakutaka kufanya labda eneo jingine. Lakini ukiangalia kimsingi tuna kumbi tatu. Kama alikuwa ana utaratibu wa kufanya kikao kingine, angeweza kufanya mahali pengine popote. Lakini ameingia pale kibabe, ameingia kwa vurugu, ameingia kutudhalilisha.
Kwa hiyo sisi hicho kitendo hakijatufurahisha kabisa.
Tunaomba huyu bwana ajisaishe, kama hataki basi hafai katika wilaya Hai.
Wengine wakaeleza hofu juu ya utendaji wa kazi baina ya ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Ukiangalia kwa sasa hivi wananchi, hata wafanyakazi wanaishi kwa hofu, maanake kila saa masaa 48, masaa yote, mambo haya sio mambo mazuri kwa ajili ya maisha ya watu.
Uvunjaji wa sheria ambao unaendelea Hai na ubabe unaoendelea Hai, tunamtaka rais tu ajue kwamba DC huyu au mkuu wa wilaya huyu hamwakilishi.
Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya hakupatikana mara moja kuzungumzia kisa hicho, lakini mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira akazungumza na Azam TV.
Nimesikia upande mmoja, nahitaji kusikia upande wa pili pia, nielewe nini hasa kilitokea. La sivyo tu naona kama ni watu kushindwa kuwasiliana vizuri. Ni swala la mawasiliano zaidi kuliko swala la mgogoro kama ambavyo inataka kuonekana.
Hii pengine yahitaji tiba ya kikatiba na kisheria kumaliza migongano hiyo ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara katika mkoa huu. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Na uteuzi wa makamanda wa mikoa mitatu ya kipolisi ya Ilala, Temeke na Arusha umetenguliwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutokana na madai ya kushindwa kutekeleza maagizo ya serikali, ikielezwa wamekuwa wakiwakingia kifua wafanya biashara magendo na kutotoa dhamana siku za mwisho wa wiki na mapumziko. Rungu la Waziri Lugola limewashukia makamanda wa polisi Ilala Salum Hamduni, kamanda wa Temeke Emmanuel Likula na kamanda wa Arusha Ramadhani Ng'anzi, huku akimtaka kamanda wa usalama barabarani Fortunatus Musilimu kujitathmini kama anatosha kwenye nafasi yake. Allen Silveri anatueleza zaidi.
Waziri Kangi Lugola amesema amekuwa akitoa maagizo hayo mara kwa mara, lakini baadhi ya makamanda wa polisi wamekuwa wakiyapuuza maagizo hayo na kushindwa kuyatekeleza, hali iliyomlazimu kuchukua hatua kwa baadhi yao waliokiuka maagizo yake ili iwe fundisho kwa wengine.
Na feedback inayoipata ni kwamba maelekezo haya, maagizo haya hayafanyiwi kazi kwa sababu anayeyatoa ni mwanasiasa. Sasa nimeamua kula vichwa. Kinara wa kwanza ni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Ilala ambaye anaitwa Salumu Hamduni. Kichwa chake kinaliwa huyu. Kinara wa pili ni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Temeke, anaitwa Emmanuel Lukula. Kichwa chake kinatafunwa. Na kwa maana hiyo, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimetengua uteuzi wa RPC hao wawili. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa kitendo alichokifanya RPC wa mkoa wa Arusha ambaye anaitwa Ramadhani Ng'anzi, na yeye kichwa chake halali yangu kinatafunwa, nimetengua uteuzi wake.
Kangi Lugola pia akatumia nafasi hiyo kutoa angalizo kwa kamanda wa usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu, huku akimtaka kujitathmini kabla hatua hazijachukuliwa.
Bado wapo baadhi ya askari wa usalama barabarani wanaendelea. Sasa nikajiuliza, kikosi hiki kina kamanda anayekisimamia, kuna maratio, kwa nini? Kwa nini mambo haya yanaendelea?
Pamoja na mambo mengine, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amewataka askari wote nchini kuzingatia uzalendo na kutojihusisha na suala la vitendo vya rushwa na kujiepusha na mambo ambayo yamekuwa yakilichafua jeshi la polisi nchini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Baadhi ya wafanyabiashara ya ng'ombe kutoka mikoa ya Tabora, Kigoma, Katavi, Singida na Dodoma wametishia kutonunua mifugo hiyo kwenye mnada wa Ipuli manispaa ya Tabora, wakidai kutotendewa haki na serikali kufuatia kukamatwa kwa takribani ng'ombe 400 waliowanunua wakiwa mnadani. Ng'ombe hao inadaiwa wamekamatwa kwa kukiuka sheria ndogo za manispaa ya Tabora zinazozuia mifugo kuzagaa mitaani na hivyo kutakiwa kupigwa faini ya shilingi 50,000 kila ng'ombe kutokana na kuzagaa jirani na mnada unaomilikiwa Na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Juma Kapipi amefuatilia mkasa huo.
Mnada wa Ipuli hapa manispaa ya Tabora, kundi la wafanyabiashara ya ng'ombe wakiwa nje ya mnada wanalalamikia kukamatwa kwa ng'ombe wao waliowanunua wakati wanasubiri kuwasafirisha kwa malori kwenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwafanyia biashara.
Mtu nizuie ng'ombe nikae humu masaa yote, kwamba ukitoa tu ng'ombe tunaukamata, na niko mnadani, na ng'ombe zinatakiwa nitoe nikachunge, zishibe, zipate nguvu, nipakie.
Lakini cha ajabu kabisa, nimenunua ng'ombe na zipo eneo la mnada zikakamatwa na mkuu wa mkoa. Sasa hatujui tatizo nini, lakini anasema tumekanyaga miti.
Madai ya wafanyabiashara wa ng'ombe wanatishia kususia mnada huu na huenda sasa mapato ya serikali yakapotea.
Ya kwamba mapato tunaingiza, lakini baada ya hapo sisi tunahangaika tena na zile ng'ombe, tunapigwa faini. Unaelewa? Na hiyo inapelekea watu wanaogopa, mpaka wengine wanasema sasa hii biashara.
Lakini mimi Tabora sikanyagi tena. Tunanyanyasika. Ng'ombe ilipia 50 50. Umeinua 800,000 iweke tena na 50 ya hewani tu. Bado usafiri. Changamoto hii ni nani Donald si nini ambayo imeandikwa Kiingereza hiki na chenyewe.
Kufuatia tukio hili la kukamatwa kwa ng'ombe takriban 400 mali ya wafanyabiashara hawa, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri akalazimika kufika mnadani hapa akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Tabora mjini pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora kujaribu kutafuta suluhu ya jambo hili.
Sisi tunachofanya na kwenye sheria yetu sasa ukionekana una mfugo ni 50,000. Ni 50,000.
Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wafugaji hawajui wapitie wapi. Hii mifugo tunayosema, kwa sababu kuna kauli tena zinasema wakitoka kule kijijini mfugaji abebe ng'ombe kwenye gari mpaka hapa mnadani. Ni kitu ambacho mkuu wa mkoa hakiwezekani.
Wewe sasa unataka kuwafanya hawa wananchi waone kwamba wanaonewa, ndicho unachotaka kusema hapa. Na wewe kama kiongozi wa serikali unatakiwa wewe utetee maslahi ya serikali. Nimsikiliza wananchi, mimi sitaki hapa hapa tuzungumze hapa tuonekana hapa serikali yenyewe inajipinga yenyewe.
Mnada wa Ipuli hapa manispaa ya Tabora ndio mnada pekee mkubwa unaotegemewa na wafanyabiashara ya ng'ombe kwa mkoa mzima wa Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii imeridhishwa na hali ya udhibiti wa ujangili wa tembo katika hifadhi ya taifa ya Mikumi iliyopo mkoani Morogoro, huku ikiitaka serikali kupitia mamlaka ya hifadhi za taifa TANAPA kufuatilia fedha za mkopo kwa ajili ya miradi ya kuendeleza miundombinu ya hifadhi za kusini ikiwemo uwanja wa ndege katika hifadhi ya Mikumi ili kuongeza idadi ya watalii katika hifadhi hiyo. Robert Mayungu na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati hiyo Nape Nnauye anabainisha lengo la kamati yake kufika katika hifadhi ya Mikumi, huku akitoa pongezi kwa uongozi wa hifadhi hiyo kutokuwa na migogoro ya mipaka baina ya hifadhi na wananchi wanaoizunguka hifadhi hiyo.
Tumeona jitihada za kumaliza migogoro. Mimi nimezungukia hifadhi zote karibia nchi hii. Hii ndio hifadhi peke yake ambayo tumekuta wanasema kuna migogoro sifuri, kwamba hakuna migogoro kati yao na majirani zao. Huu ni mfano mzuri sana, na pengine ndio maana nikasema mikakati ambayo wameitumia katika kumaliza hiyo migogoro ingeigwa kwenye hifadhi zingine ili tufikie mahali tumalizane kabisa na swala la migogoro.
Aidha, waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla anabainisha namna fedha hizo za mkopo zitakazotolewa na Benki ya Dunia zitakavyozinufaisha hifadhi za kusini ili zifanane na zile za kaskazini kama Tarangire na Serengeti kwa kupata watalii wengi.
Tunakusudia kutekeleza mradi wa kukuza utalii kanda ya kusini maarufu unajulikana kama REGROW, ambao una zaidi ya bilioni 300 za mkopo kutoka Benki ya Dunia, ambapo tunakusudia kufungua sakiti hii ya kusini kupitia mradi huu. Na hii ni sakiti ya kipaumbele cha kwanza, na fedha hizi zitakuja kutusaidia kujenga miundombinu mbalimbali ambayo itakuza utalii katika ukanda huu. Viwanja vya ndege vitajengwa, hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Ruaha pamoja na pori la akiba la Selous. Na hapo tunazungumzia sasa kujenga kiwanja cha ndege ambacho kitakuwa kiko paved, inaweza isiwe lami lakini material ambayo ni ngumu, ambayo inaingiliana na kukidhi masharti ya uhifadhi wa mazingira Katika hifadhi ya taifa ya Mikumi kiwanja kimoja ambacho pia kitakuwa kina urefu wa kilomita kati ya 2 mpaka 2.2.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mwamko mdogo wa wananchi visiwani Zanzibar katika ufugaji wa sungura unadidimiza soko la wanyama hao kutokana na ongezeko la mahitaji yasiyolingana na uzalishaji wake. Azam News imemtembelea mmoja wa wafugaji wa sungura ambaye amesema kwa sasa soko ni kubwa ndani na nje ya nchi, lakini kutokana na uchache wa wafugaji wa kisasa wa wanyama hao wanashindwa kulimudu soko. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Sungura ni miongoni mwa wanyama wenye faida nyingi, lakini hapa visiwani Zanzibar bado wananchi wana mwamko mdogo wa ufugaji wa wanyama hawa. Mmoja kati ya wafugaji wa wanyama sungura anatuelezea faida za wanyama hawa.
Sungura ana faida zote, sungura kama alivyo sungura. Sungura kwa mfano nyama yake mwenyewe sungura moja kwa moja inaliwa vizuri sana na madaktari sasa hivi madaktari wanachajisha sana, waliwa sana sungura kuliko nyama nyingine yote, kwa sababu ina lehemu au mafuta kidogo sana, tofauti na wanyama wote mpaka sasa hivi.
Kikawaida sungura huzaa watoto 3 hadi 10 kwa mzao mmoja na kuchukua mwezi mmoja kunyonyesha na baadaye kubeba ujauzito mwingine.
Unashika kwanza mama mtu kwanza, unampapasa, alafu tena pale unakwenda kumchukua mtoto kama unamhifadhi kwa pale pengine pale pengine pale pengine, alafu tena unamhudumia mtoto yule, tena ndo unampeleka kwa mama yake atamnyonyesha. La si hivyo, sungura wengi hawanyonyeshi. Kumkamata mtoto moja kwa moja halafu ukaenda kumpelekea mamake, hamnyonyeshi au atamuua.
Chakula kwa mara mbili kwa siku, kwa sababu unapoweka kile chakula chao cha mwanzo kile kama kilichopo sasa hivi, hata ukikuta ameshamaliza kile nti, bora ungeacha usubiri mpaka kile cha jioni wape yale majani tu, kuliko hata kwenda kuchukua pale kukiongezea kile.
Licha ya kutumika kama ni kitoweo, kinyesi chake hutumika kama mbolea na haja ndogo hutumika kuulia wadudu shambani. Kutokana na maendeleo aliyoyapata mfugaji huyu, mmoja ya wananchi amehamasika na ufugaji wa sungura baada ya kuona faida za wanyama hao.
Jamaa yuko Nairobi alianza na sungura 6, lakini sasa hivi ana sungura kama milioni 30, 30,000, sio milioni. Ana sungura kama 30,000. Na ana supply kwa siku tani 3 za nyama ya sungura kule Nairobi. Sasa mimi nimeperuzi nikaona, kwa hivyo nikaamua kuwatafuta wanaofuga sungura hapa.
Kutokana na urahisi wa ufugaji wa sungura, wananchi wameshauriwa kutumia fursa hii ili kuweza kujikwamua kimaisha. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Naam. Je, ujasiri huu unaweza kuwa nao? Wanasema eti simba akikukaribia unatakiwa ubakie hivyo hivyo, usitikisike wala kupepesa macho, anaweza asikudhuru. Eti ujasiri huo mimi sina. Rose, unaweza?
Mimi siwezi, yani siwezi. Yeah, pale nadhani angekuja kubeba tu mwili.
Haya, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
I can now confirm that
Watu 14 wathibitika kuuawa katika shambulio la kigaidi Kenya.
Rais Magufuli ateta na rais mstaafu wa Nigeria huku akipokea hati za utambulisho wa mabalozi watatu.
CCM yaunga mkono muswada wa sheria ya vyama vya siasa Na kupendekeza marekebisho kadha.
Nataka kufikia tarehe 30 mwezi huu yawe yamekamilika.
Na Benki ya Kilimo yatakiwa kuchangamka na kuwalipa haraka wakulima wa korosho ghafi.
Na basi hatuna la ziada kwa leo kutoka Azam News na kushukuru sana kwa kujiunga nasi katika taarifa hii ya habari. Kwa taarifa nyingine ya habari ni kesho. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa
Rose Mrutu.
Basi mshike mshike inakuja, usiende mbali, na baada ya hapo Sultani. Alamsiki.